Sisi tunadhulumiwa, sawa, tunaonewa, wanatuibia, wanatupora, sawa. Kubakia katika hali hii tunawatii wao katika yale ambayo hayamuasi Allah ni kheri na ni bora na ni faida kuliko kutoka kwa wao, kwa sababu katika kutoka kwao kuna madhara, kuna athari mbaya, ka iraqati dima, kama kumwaga damu. Tizameni miji ya Kiislamu leo ambayo yameenda kinyume na msingi huu. Tizameni Libya, tizameni Yemen, tizameni Misri, tizameni sehemu nyingine ambazo kulikuwa kuna viongozi ambao ni madhalim, viongozi waovu ambao wao wanawaona hivyo kwa nafsi zao. Maulama wanawahimiza watu wabaki katika taa, si mnasali, si mnafanya ibada, si mnadarsishana, si mmeruhusiwa kufanya baadhi ya mambo katika dini yenu, bakini hivyo katika amani yenu. Tizama leo hali ambayo zipo leo. Nenda Yemen, tizama hali zilivyo. Nenda Libya, tizama hali zilivyo. Gaddafi hakuna anokataa juu ya uovu wake. Baadhi ya maulama wamemkufurisha kwa baadhi ya mambo ambayo yuko nayo, lakini watu bado walikuwa hawana nguvu, na kubakia kwake au kubakia katika lile kuna kheri kuliko yale ambayo yanakuja baadaye katika maovu na mabalaa na mengineyo. Lakini watu hawajui msingi huu. Nyie mmekaa hapa, kilemba cha shehe kikianguka hapatoshi, zimeanguka ndevu, mupo tu mnakula mnapakua, wenzenu wanatabika. Si watu walisema hapa, wao mkumbuki nyinyi. Kikianguka kilemba cha shekhe wa Uamsho, kilemba cha shekhe cha Uamsho kikianguka hapatoshi nchi hii. Pametosha hapajatosha? Watu wako wapi? Watu wako wapi? Watoto tizama wanavyoteseka, au wanawake wake zao. Huu ni uongo, na huu yani hii ni ishara kwamba yale ambayo watu wa sunna wanayazungumza ni ya haki. Haya tumeyazungumza kabla hayajatokezea na tunayazungumza baada. Sio kwamba labda kuna shamata kuwacheka au kufurahia, lakini tunazungumza haki kwamba watu wanapoambiwa wabakie katika taa ya mtawala haina maana kwamba hakuna dhulma. Hakuna anopinga kwamba kuna dhulma, kuna maovu, kuna machafu yanafanywa, hakuna anopinga. Lakini kubakia katika taa, nyinyi hamna nguvu, hamna uwezo. Mmesema kilemba kikianguka zimeanguka ndevu, hamjafanya chochote, hamna nguvu wala uwezo. Lakini katika taa ilikuwa ukipita nyumba mbili tatu tu tushachoka, kama koti likifika livuliwe, muda wake ukifika vikao vipeperushi. Sasa hivi kila mmoja anaogopa. Kuna wengine tunakutana nao sisi, mtu ndevu zote kachonga, alafu kavaa kijinzi chenye kubana kile, onekane kama yeye mayo. Unajua mayo wale mabisho wale. Sasa dini iko wapi?